Ima!
Na usipokuwa makini atakukuta makubwa.
Ima ameshakufa kitambo tu, amekufa zamani sana, hivyo sitaki uongee huo upuuzi tena. Unaniona nipo na binti mfalme kisha unakuja unaongea upuuzi eh?
Hapana mkuu, mimi nimemwona Ima kabisa, nimemshuhudia Ima.
Ima! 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 Ima!
Tuondoke, tuondoke.
Swadu, kwema eh?
Ima, wewe si umekufa wewe? Sasa inakuwaje ipo hai?
Nikwambie tu Swadu, mimi sijawahi kufa. Hizo ni taarifa tu ambazo zilikuwa zinaenea za uongo tu, uzushi. Lakini mimi nilijeruhiwa tu. Unaweza ukaona ile jeraha hapa hivi. Eneo kabisa la moyo yani. Labda huenda kweli ungekuta nimeshapoteza maisha. Maana aliyenisaidia sijafanikiwa kumuona wala simjui. Namshukuru Mungu amefanya maisha yangu sasa yako salama. Lakini usiwe na wasiwasi rafiki yangu, mimi ni Ima. Kwa mimi ni Ima Swadu, usiwe na wasiwasi kabisa.
Lakini wewe ulikufa kabisa mikononi mwangu na nilishuhudia kabisa. Sasa inawezekanaje?
Swadu, mtu akishakufa kwenye hii dunia hawezi kurudi tena. Kama kweli mimi ningekuwa nimeshakufa, usingeniona leo hii. Kwa hiyo mimi ni Ima, usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi ni Ima. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo ni uzushi tu, maneno ya watu, labda kwa vile hawajaniona. Sasa mimi nimerudi ili rafiki zangu nione na muamini kwamba ni mimi Ima, niko hai sasa.
Ah. Sawa.
Kwa hiyo rafiki yangu, sio na wasiwasi. Unaona kabisa mimi ni Ima nakushika hivi. Unaweza na wewe ukanishika. Tunaweza tukaongozana twende kwa pamoja.
Hapana. Kila mtu apite njia yake.
Sawa kama umeamua hivyo.
Anakaribia kufika mpakani mwa binti wa mfalme. Mrejeshe hapa haraka.
Salamu wewe mtukufu uliyebarikiwa.
Salamu wewe mtiifu.
Mkuu, nimemwona Ima. Ima ipo hai. Ima hajafa kabisa. Na nimeshuhudia jeraha lake ambalo limetobolewa na mshale limepona kabisa. Na ameniambia kwamba kuna mtu amemsaidia.
Swadu, acha kunichanganya. Hemu kaendelee na ulinzi.
Mkuu, ni kweli ninachokuambia. Ima nimemshuhudia kabisa na ni yule yule Ima ambaye ni mlinzi mwenzetu. Ima hajafa mkuu. Naomba uamini ninachokuambia.
Swadu, sitaki uongee huo ujinga mbele yangu, sawa?
Mkuu, mimi ninachokuambia ni ukweli kabisa.
Uona?
Ima hajafa, Ima yupo hai.
Sikiliza Swadu, sitaki huo ujinga uongee mbele yangu. Ima ameshakufa kitambo tu, amekufa zamani sana, hivyo sitaki uongee huo upuuzi tena. Unaniona nipo na binti mfalme kisha unakuja unaongea upuuzi.
Hapana mkuu, mimi nimemwona Ima kabisa, nimemshuhudia Ima.
Sikia Swadu, kwa hiyo unabishana na mimi, si ndio?
Hapana mkuu.
Kaimarishe ulinzi, sawa?
Lakini mimi ninachokuambia ni kweli.
Acha. Nini kinachoendelea hapa?
Mtukufu, nimemwona Ima. Ima hajafa. Ima yupo hai kabisa. Na nimeshuhudia sehemu ambayo ametobolewa mshale imepona. Na ni yule yule Ima ambaye ni mlinzi mwenzetu.
Kama Ima amerejea ni jambo la kushukuru. Nyinyi hamna haja ya kugombana. Atabaki katika nafasi yake ile ile ya ulinzi.
Nenda mpakani ukaimarishe ulinzi pamoja na Jojo, sawa?
Sawa mkuu.
Fanya hivyo.
Wewe Ndama, nini nilikutuma unifuate na umekuja kufanya nini?
Leo sijakufuata kwa ubaya na kukumbusha kuwa makini na kazi yako. Naona ashaanza kuniogopa.
Wewe Ndama, hauna uwezo wa kunipangia mimi majukumu yangu. Wewe unatakiwa ukanywe uji, ukakojoe, ukalale. Mama yako ameniamini ndio maana akanipa majukumu haya.
Na usipokuwa makini atakukuta makubwa.
Wewe Ndama, makubwa gani ambayo atanikuta mimi? Makubwa gani? Sinaongea na wewe Ndama.
Mi kazi yangu nishaimaliza.
Aka kandama kalinishangaza kunitisha tu hapa. Nilikuwa nimeshaanza kuogopa. Nilikuwa na kaza tu. Na sijui kwa nini kamepewa nguvu kubwa kuliko mimi mtu mzima. Ila nitafanya hii kazi nifurahishe familia ya Mfalme Mbonde.